Unaweza ukasema labda pengine wapiganapo tembo nyasi huumia, ndio lugha rahisi ambayo unaweza ukaiweka katika stori hii hapa ya hii leo, ambapo katika wilaya ya Mwanga serikali inatekeleza mradi mkubwa wa barabara ambao unatoka katika mji wa Mwanga lakini kuja huku katika eneo la Vuchama Kikweni, ambapo serikali inatekeleza mradi wa takriban kilomita 4.2 ambao utawarahisishia wakazi wa maeneo haya kuweza kusafiri bila bugudha yoyote. Kutokana na sintofahamu ambayo imekuwepo baina ya ofisi ya mkurugenzi na mkandarasi anayetekeleza mradi huu, umeweza kukwamisha mradi huu na pengine kupelekea hata mamlaka ambazo zinamsimamia mkandarasi ambao ni TANROADS kuweza kusogeza mbele mkataba ule ambao awali ulikuwa umewekwa. Barabara hii ilipaswa iwe imekamilika mwezi wa 6 mwaka huu, lakini sasa imesogezwa mbele kutokana na mvutano uliopo kati ya mkurugenzi na mkandarasi anayetekeleza mradi huu. Kamati ya siasa ya mkoa wa Kilimanjaro imeweza kushauri mambo mengi, lakini kikubwa kupitia kwa katibu wake Jonathan Mabiha wameweza kushauri kwamba mgogoro huo uweze kumalizwa kwa wepesi ili kuweza kukamilika na mkandarasi aweze kuendelea na kazi kama ambavyo imekusudiwa.
Kwamba halmashauri inasema inamdai. Bahati mbaya ambayo mimi naisema mbaya, leo halmashauri itakuja inasema inamdai milioni 50, kesho 20. Yani halmashauri yenyewe haifahamu inamdai kiasi gani huyo mkandarasi. Matokeo yake akiwa site anaendelea na kazi, mmekamata gari lake la kwanza, akaleta jingine mkakamata. Maana yake mmesimamisha kazi ya serikali hiyo hiyo ambayo nyinyi mnaitumikia kuleta maendeleo kwa wananchi, kwa maana ya mawasiliano, kufungua hizi barabara. Tuwaelekeze, nendeni mkakae, mbaini kiasi halisi mnachomdai, lakini wakati mnafanya kazi hiyo mwachieni hayo magari yake yafanye kazi hii. Hii kazi ni ya serikali, hafanyi ya nyumbani kwake. Kaeni naye mbaini mnamdai shilingi ngapi, mkubaliane. TANROADS ni wakala wa serikali kama halmashauri ilivyo serikali. Muone utaratibu mzuri ambao mtautumia. TANROADS wakati wa malipo kwa mkandarasi huyo, kutokana na deni mtakalokuwa mmekubaliana, TANROADS azuie fedha hizo ili nyinyi mlipwe, kuliko kukwamisha shughuli hii. Akiwalipa nyinyi atatoa wapi fedha? Ni kazi hiyo, kwa sababu mkiendelea kumzuilia hata walipa, mtakaa na gari ambazo hamtaziuza, mtakaa na gari, kazi imesimama huku na fedha nyinyi mnazozitaka haziji. Lakini yeye angezalisha huku, maana yake nyinyi ni vyepesi kuwasiliana na TANROADS kutokana na makubaliano mtakayokuwa mmeafikiana. TANROADS wakati wa malipo wakati mlipwe. Sijui mkurugenzi, nyewe mnalionaje hili? Kwa sababu zote kazi hizi ni za serikali.
Kimsingi nilipofika ofisini huo mgogoro nimeukuta, na hata jana nilikuwa na Mheshimiwa DC, tulikuwa tumekaa jioni baada ya kupata briefing kutoka kwa wataalamu wangu, na tulikubaliana na Mheshimiwa DC. Nimepata briefing kwa wataalamu, lakini kesho pia nitakaa na wataalamu. Baada ya hapo tutakaa pia na mtu wa TANROADS kwa sababu na yeye pia anasema alikaa nao na kuna maelekezo aliyatoa. Na mimi jana nikamwambia sijakuta barua kwenye document ambayo labda yeye maelekezo aliyotoa, sijakuta document yoyote yanayoeleza maelekezo ambayo yeye aliyatoa. Kwa labda nitumie fursa hii kukuhakikishia kwamba nitazungumza na TANROADS nijue shida ipo wapi. Nachelea kusema kwamba sisi ndo tumekwamisha. Inawezekana pia mkandarasi mwenyewe akawa ana shida zake, kwa sababu kwa taarifa ambazo sio rasmi nilizozipata kutoka upande mmoja, niliambiwa mara ya kwanza alipokamatwa ni kweli alikuwa hana risiti, lakini kulitokea na hujumu ya ndani kwa ndani kwa halmashauri, baadaye akaonekana amepewa risiti ya siku ile ile ambaye alikosa risiti. Kwa hiyo kimsingi nimelipokea na tunaendelea kulichakata, tutakaa na TANROADS, tutakaa na mkandarasi ili tufikie mwisho.
Hiyo sura umeanza kuiona.
Ndio.
Maana yake yeye, mimi ukiniuliza nitakwambia hana tatizo. Ndio maana alipata risiti ya halmashauri. Kwa hiyo kama zilikuwa zinapigwa zinapigwa ofisini kwako.
Sawa.
Ndio. Yaani hiyo ndio haraka haraka ukijaji. Mimi nikupe nafasi, kwa sababu aliyekuwa akiyasimamia hayo hayupo, umekuja wewe.
Ndio.
Simamia hilo kwa muda mfupi, kazi hii ikamilike.
Sawa.
Wananchi hawajui tofauti tulizonazo halmashauri na mkandarasi. Wananchi wanachotaka ni kuona ujenzi unaendelea.
Sawa.
Wananchi wanataka kuona barabara yao inapitika kama tulivyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM. Na nyinyi ndio wataalamu wetu.
Sawa.
Sasa mkivutana nyinyi tunawaumiza wananchi. Hebu tuwekeni mbele maslahi ya wananchi kwanza, tofauti zetu, maslahi yetu tuweke pembeni, kwa sababu tunazo taarifa.
Sawa.
Mpaka kamati ya ulinzi na usalama na mkoa imeshaagiza, lakini bado hamjatekeleza. Sasa Hamjatekeleza, nyinyi mmekuja, mpo, yaliyopita si ndwele. Tuanze kufungua ukurasa mpya, kazi za watu ziende.
Sawa.
Vinginevyo kazi inavyoendelea kwa kiwango hiki mlichotueleza tunaridhika nayo, lakini ziara za kushtukiza hazitakwisha. Tutaendelea kuja kufuatilia kuona mradi huu unatekelezwa, sio kwa sababu huenda mkuu wa wilaya na katibu wa chama na mkurugenzi walikuja, labda kazi imeendelea. Tunahitaji kuona kila siku kazi hizi zinaendelea kufanyika.
Sawa sawa.
Mmemwongeza muda wa mkataba, amalize kwa wakati. Mvua hazipo sasa, sisi wataka kuona barabara zinapitika.
Sawa sawa.
Tusipokuwa macho, wakandarasi watamaliza, watakabidhi barabara, zitakuwa mali zetu, zitawaharibikia nyinyi. Kwa hiyo lazima muone thamani halisi ya fedha inazotolewa na serikali.
Hali hii pia imetulazimu kufika katika ofisi ya TANROADS mkoa wa Kilimanjaro na kuzungumza na meneja wa TANROADS mkoa huu Injinia Mota Kiando, ambaye yeye ameweza kufafanua swala hili na kuliweka bayana na kusema kwamba barabara hii sasa itakwenda kukamilika kwa kiwango cha lami na wananchi wa eneo hilo wataweza kupata barabara na wataweza kutumia kupitisha vitu mbalimbali kama ambavyo serikali iliweza kukusudia.
Barabara ya Mwanga Kikweni Vuchama ni barabara ya mkoa ambayo inasimamiwa na Wakala wa Barabara nchini kupitia ofisi ya meneja ya TANROADS. Barabara hii ina urefu wa kilomita 28.9. Serikali iko katika mpango wa kuijenga barabara hii kwa kiwango cha lami na tayari kazi hizo zimeshaanza. Tayari kilomita 14.62 zimeshajengwa kwa kiwango cha lami. Na kwa mwaka wa fedha 21/22 serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuendeleza mpango huo wa kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Kwa mwaka wa fedha 20/21 tayari tuna mradi ambao unaendelea ambao mkandarasi yupo na tumepita site, mmeona. Tunao ujenzi wa kilomita 1.05 ambao mkandarasi kwa kazi hiyo amefikia 70% sasa. Na kazi hiyo inahusisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ambapo tutajenga barabara yenye upana wa mita 6.5 pamoja na mabega ya mita 0.5 kila upande. Lakini pia kazi hiyo inahusisha ujenzi wa mitaro kwa ajili ya kucontrol maji yasiweze kuharibu barabara na kuyaelekeza sehemu za mito na sehemu za mabonde ambako yanapaswa kwenda. Kwa hiyo tuna kazi pia ya kujengea mitaro ya barabara hiyo.